Mkisikiliza vizuri huko mtaani, watu namna wanavyoweza kumzungumzia Apostle Mwamposa, na ninyi mkiwa ni mashahidi, wengi huwa wanafikiri ameibuka tu na kuwa apostle. Sema amina. Lakini leo kwa historia hii anayozungumza Baba Askofu Maboya inaturudisha nyuma mwaka 93, miaka 90, na leo ni mwaka 2024. Kwa mwenye akili kabisa unaweza kujua safari ya kumtumaini na kumtumikia Mungu ilianza muda mrefu sana. Kwa hiyo hakuna muujiza uliofanyika ghafla ghafla. Ni muujiza uliofanyika kwa mtu aliyemshika Mungu kwa miaka mingi. Lakini historia inasema hapa kwamba baba aliyelala na Apostle Mwamposa wamelelewa fika fika na Askofu Maboya. Misingi aliyowapa, experience aliyowapa, ndiyo hiyo iliyofanya leo Calvary Church ikawa ni moja ya makanisa makubwa yaliyojengeka kwenye misingi ya Mungu hapa Tanzania. Kwa Baba Maboya tunakushukuru sana kwa leadership yako. Kuna siku moja mimi niliwahi kuja kwenye madhabahu hii nikiwa na sadaka aliyonipatia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu wakaanza kusema ni kweli ni yeye? Labda leo nitoboe siri kidogo, Baba Maboya. Alikuwa anaangalia TV, akakuta ndio mianzo kabisa nyumba hizi zinaanza kujengwa za National Housing. Na pale pale akiwa anaangalia akakumbuka. Akasema nimeona kama kuna mwingiliano mkubwa sana unaoweza kuondoa huduma ya Arise and Shine kwenye eneo la Tanganyika Packers. Ngoja nimpigie simu mkurugenzi mtendaji wa nyumba za taifa ili nimweleze, fanyeni mambo yenu kwenye viwanja hivyo, lakini msibugudhi huduma ya Arise and Shine. Neno lile, na ndipo aliponikabidhi sadaka kwamba nenda kawape confidence kwamba Mheshimiwa Rais anabarikiwa sana kwa huduma yenu. Na ndio maana mimi kama kiongozi wa serikali nikija hapa huwa nasema tuliombee taifa letu, lakini pia tumuombee Mheshimiwa Rais wetu. Kwa nini nasema haya? Anaweza akaja rais kichaa kabisa ambaye hamjui Mungu wala hajui jambo lolote, na akayaona makanisa kama masoko ya kuuzia vitunguu na nyanya, akaamuru yabomolewe yote na hakuna atakayekataa, kwa sababu hatukuweka kwenye mikono ya Mungu taifa hili.